Kwanza kabisa tuanze na kusubscribe. Kusubscribe inakuwa ni njia nyepesi kabisa kuzifikia tamthilia zako pendwa kabisa na nyingi nyingi tu kwenye channel yako hii hapa ya Shomi Empire 1. Shomi Empire 1 ndio anakuletea tamthilia hii hapa inayokwenda kwa jina la Kota. Shomi Empire 1 ndio anakuletea simulizi story hiyo hapo hiyo, lakini tunapoishia ndipo tunapoanzia. Baada tu ya huyu mwanamke kuja kugonga mlango, kisha anafanana copyright na mke wake. Nini kimefanyika? Jamaa anaangalia huku na huku haelewi, na mwanamke anazidi kulalamika, yani wananichukulia mume wangu, tumekaa pamoja. Sasa mshikaji anashindwa kuelewa, huyu alokaa huku ndo mke wangu au huyu alokaa anaongea ndo mke wangu? Huyu wa huku anasikitika tu, hajui chochote kile, na yule aloongea alokuwa huku anaongea tu. Tunarudi chuoni, tunamwona Nekesa amekaa zake fulani. Vinakumbuka Nekesa alishawaahidi hawa watu, akasema nitawakomesha sana na nitaiumbisha ndoa yenu, sitaki kufuatiliwa. Wakati huo Nekesa yuko juu, kuna mwanafunzi mmoja akawa anamfuatilia Nekesa pale alipo ili kuja kuongea naye kitu fulani hivi. Akafika zake akamkuta kakaa, akamwambia Nekesa, sikiliza, mwalimu anakuita na kikao na wewe, na akasema sasa hivi uende, naomba sana uende kwa sababu nahisi kuna jambo zito sana juu yako, kila mtu anaongea. Nekesa akajibu tu poa, nitakuja, huku akiwa ameendelea zake akiwa na mawazo yake. Usisahau kusubscribe, kucomment ili kuendelea kupata update nyingi zaidi, na kama una kipaji cha kuigiza, kuimba, kampuni yetu inahitaji waigizaji, waimbaji, watu wenye vipaji mbalimbali. Chukua namba zangu hapo, namba zangu ni 0714 5771 12. Yani namba zangu za simu ni 0714 5771 12. Njoo WhatsApp tuweze kuyajenga mawili matatu. Nekesa akawa na shuka zake pale huku akielekea kwa mwalimu. Bado tupo ndani ya chuo cha afya cha Green Bed ambao wanafunzi wote humo walikuwa wanakisomea afya, na hii ni boarding. Nekesa akaenda moja kwa moja kwa mwalimu wa michezo, akaanza kumwambia, mimi najua saikolojia kiukweli, najua kuna jambo ambalo linakusumbua. Kama una kitu chochote kinachokutesa wewe niambie tu, mimi nitakusaidia, na najua una akili sana shuleni, unafanya vizuri, najali maendeleo yako, lakini kitu ambacho kinachotushangaza tabia zako hazifanani na vile ulivyo. Niambie nini kinakutatiza ili niweze kukusaidia. Kama kuna jambo kubwa baya unalifikiria, kuna mtu amekukwaza na kuhusiana nyumbani kwenu, wewe niambie tu. Kipindi chote mwalimu anaongea, Nekesa kaka zake kimya tu, anakuna kuna kidevu kama ana ndevu vile, kumbe hamna, na amekaa kwa dharau kabisa. Nekesa ni msichana mmoja mwenye dharau ya hali ya juu, na hadi sasa hivi walimu wote wanashindwa kumuelewa Nekesa ni nani na kwa sababu gani yupo kwenye shule hii. Mwalimu anazidi kumbembeleza japo ongee chochote ili tupate uhakika, na akamwambia kabisa, au unaumwa au una matatizo. Nekesa akasema mimi siumwi na niko sawa kabisa, kwa hiyo msinifuatilie. Mwalimu akaendelea kumwambia hatukuhitaji kufukuza shule, tunahitaji usome kwenye shule yetu, kwa sababu wazazi wako wakisikia umefukuzwa shule watapata shida sana. Kumbuka wamefanya kila kitu, wameuza vitu vyao vya thamani, wamefanya mambo mengi sana kwa sababu yako Nekesa. Familia yako maisha yao ni magumu, wanaishi kwenye mazingira magumu sana. Nekesa, tunahitaji uwe mwanafunzi bora. Hebu tuambie basi, nini kinakusumbua? Kwa nini unatoka sometime usiku, au julikani unakwenda wapi? Nekesa akasema mimi niko sawa tu na wala hakuna kinachonisumbua. Mwalimu akaendelea kumwambia, kumuuliza Nekesa, mi kutoka sasa nataka nikupeleke hospitali tukapime masuala ya ubongo au damu, au tukapime kama una changamoto yoyote, nitagharamia gharama zozote zile unazotaka na bila wazazi wako kujua, kwa sababu wazazi wako tukiwaambia hili litakupelekea kuwa na wakati mgumu sana, utafanya wazazi wako waishi kwenye mazingira magumu sana. Kama unavyojua gharama za shule, na wewe ndio tunakutegemea, kama unavyojua gharama ya elimu, kama unavyojua gharama ya kila kitu. Muda ule tunarudi upande wa pili huku, tunamwona mwalimu yuko hai hai, anatembea huku amechoka akili, anakuja nyumbani kwa mwalimu mwenzie, akagonga mlango, fungua, nasema fungua. Mchizi akafungua zake taratibu, kwa anaongea na simu, akamuuliza hivi, mke wako yupo ndani? Akasema yeye, mke wangu yupo ndani. Kwani vipi mwalimu? Yaani umeshindwa kumtunza mke wako. Mke wako nimemkuta sasa hivi nyumbani kwangu na mume wangu chumbani. Sasa mke wangu mbona yuko ndani? Unasemaje mke wangu yupo nyumbani kwako? Mke wangu mimi leo hajatoka popote, yuko chumbani. Unaposema umemkuta mke wangu na mumeo, nashindwa kuelewa. Sasa yani mimi kichaa, mimi sijielewi, mimi sina akili. Mimi nimemshuhudia live mke wako. Sasa kama unamtetea mke wako yuko chumbani wakati mke wako yuko na mume wangu, sawa. Huku yule dada akaondoka zake huku amekasirika, lakini jamaa anashangaa sana, mke wangu Na mume wake wapi na wapi? Mbona mke wangu yupo hapa amekaa na yupo chumbani? Jamaa akaingia zake chumbani moja kwa moja akamkuta mke wake amelala. Akapanda zake kitandani akamwamsha mke wake na kuanza kumwelezea. Mwanamke akauliza nani alikuwa anagonga huyo? Akasema huyu ni Jovin, mwalimu mwenzio. Unajua tena amekuja kucomplain, anasema eti kwamba wewe kakufuma na mume wake. Sasa kitu nilichokuja kushangaa, kwa sababu kama leo ungekuwa haupo au ungekuwa umetoka, mimi leo tungegombana sana. Lakini nashukuru leo tangu asubuhi kutoka kokote kule. Lakini analalamika kwamba amekufumania wewe ukiwa na mume wake. Sasa hatuelewi amekufumaniaje, imekuwaje. Dada akasema huyu labda atakuwa amechanganyikiwa, amemuona mtu mwingine kanifananisha. Inawezekana, lakini mimi na mume wake tunaheshimiana sana, tuwezi kufikia huko. Na isitoshe mimi leo sijatoka popote pale. Kwa hiyo labda tukazungumze naye. Sasa basi ukimwona uzungumza naye, kwa sababu amekuja amepaniki sana na sielewi hata kwa sababu gani. Hawezi kuongea hivyo kwa bahati mbaya tu, kwa sababu sio kichaa yule. Ni mtu mzima anajielewa. Mwanamume akazidi kusisitiza. Kwa hiyo baada ya kuzungumza naye pia hata mumeo pia ukazungumza naye kwa kitendo ambacho kimetokea. Akasema sawa mume wangu, wewe lala bwana. Haya mambo mengine mimi sijatoka kokote, najua na siwezi kutembea na mume wake. Kama kawaida usisahau kusubscribe, kucomment na kushare ili kuendelea kupata update nyingi zaidi za story simulizi mbalimbali. Usiku wa manane umeingia, kila mmoja amelala ndani ya jiji la mkoa wa Kilimanjaro, ndani ya shule ya Greenbed. Watu wamelala, wanafunzi wote wamelala. Muda huo huo huyu dada anaingia zake kulala, akaja kumwamsha, oya oya, lala vizuri basi tulale wote, mimi silali kitanda cha peke yangu. Akaangalia huku na huku akasema, jamani sikilizeni, Nekesa hayupo hapa na hatujui hata ameenda wapi. Ni kama kawaida yake. Hii imekuwa desturi kubwa sana. Mwalimu aliniachia kazi tumchunguze na tukimpata tu tumuelekeze. Na nyie mnaongea habari za Nekesa, mtu yuko kwa bwana wake, huko anakula starehe zake, nyie bado mnateseka tu. Sasa hamna, hili swala sio la kulifumbia macho. Hamna. Sasa wewe mwalimu kama akakutuma, kwa nini asimfuatilie yeye? Kila mmoja anaongea la kwake pale shuleni kwa sababu ya tabia za Nekesa, na kila mtu mmoja anapanga la kwake. Kama kawaida, Nekesa kila ikifika mida hii ya saa 8 usiku huaga mara nyingi anatokaga na anakwenda pasipojulikana. Kumekucha asubuhi, gari inaingia shuleni na isi mwalimu Beatrice anarudi zake, anaingia zake shuleni taratibu, huku akisikiliza mziki wake kwa mbali, anawahi zake madarasa kufundisha shule hiyo ya Greenbed, yani chuo cha afya cha Greenbed. Amefika zake chuoni hapo akapaki gari yake taratibu na kushuka, akapandisha vioo ili akamtafute mwalimu ambaye alikuja nyumbani kwake na kusema kwamba alikuwa na mume wake, japo azungumze naye chochote kile, ili mradi ya masuala yaishe, kwa sababu yeye mwenyewe alishtushwa sana. Laiti leo asingekuwa nyumbani kwake, mume wake asingemuelewa. Kweli akashuka zake akatembea moja kwa moja. Wakati anaelekea zake ofisini, muda tunamwona mwalimu kwa mbali, naye anatoka ofisini anakuja zake. Yaani kila mmoja yuko kivake. School of Education. Hii ni Greenbed, chuo cha afya cha Greenbed. Wakakutana, akamwambia bwana, habari, unaendeleaje? Akamwambia, akampita kwanza, akasema dada, mimi nakusalimia tu na mengi ya kuongea. Akamnung'onga pale, yani unanisalimia mimi? Yani umeona haitoshi kunichukulia mume wangu, bado unanisalimia. Sasa mimi nimekuachia wewe mwanamume, kuanzia leo mimi naondoka zangu na rudi zetu kwetu na kazi, nimetoka kuaga kwa muda ili nikupe nafasi nzuri sana ya wewe kuendelea na mume wangu. Jamaa anasiuliza, ni nini hiki? Mimi nitembee na mume wako kuanzia lini? Mimi sijatembea na mume wako. Na hata jana ulipokuja nyumbani mimi nilikuwa ndani nimelala. Nilichelewa tu kutoka, wakati natoka nakuta ushaondoka. Akasema nishakwambia mimi sio mtoto mdogo. Yaani macho yangu hawezi kunidanganya. Kumbuka Nekesa alishawaahidi hao, akasema nitawafanyia kitu cha ajabu sana. Kwa Nekesa akishafanya mambo yake, amerudi zake chuoni hapo na kujituliza. Mwalimu anaondoka huku akiwa na mawazo mengi sana, akifikiria mbona mimi jana sijatoka? Kwa nini aseme tena kwa umakini kabisa kwamba mimi natoka na mume wake? Akatembea zake pale mpaka ofisini. Baada ya kufika zake ofisini akiwa na mawazo yake kibao. Huku bado tupo kwenye chuo cha afya cha Greenbed, yani chuo cha afya cha Greenbed. Akatoka zake ofisini anarudi zake nje. Wakati anatembea tembea akakutana na Johnson ambaye mume wa Frosia. Akakutana naye pale, akamsogelea ili kuzungumza naye, kumuelezea situation zilizotokea, ajue kwa sababu gani, labda kwa nini mke wake alihisi vibaya. Frozen naye akiwa na mawazo kibao, Mke wake ameaga, ameondoka. Ni ugomvi mkubwa sana uliotokea pale nyumbani kwao, na akamwona Mwalimu Beatrice amemshtua. Kisha Mwalimu Beatrice akakaa zake chini na kumuuliza, bwana vipi, mbona umekaa hapa? Akaanza kumhadisia, alitokea nyumbani kwangu ni makubwa sana. Kiukweli tumegombana na mke wangu. Akamuuliza kwa nini? Mke wangu ameondoka, anasema kwamba mimi nilikuwa na date na wewe. Akasema hata kwangu alikuja, alisema kwamba mimi nilikuwa chumbani nikiwa nimelala na wewe. Lakini mimi sikuwa kokote, sikutoka, nilikuwa na mume wangu. Laiti mume wangu asingekuwepo, ingekuwa tatizo sana. Sasa ni kweli, siku moja alikuja pale nyumbani akafika ghafla. Mimi nilikuwa na mke wangu ndani, lakini nakuja kushangaa mlangoni namkuta tena mke wangu anagonga hodi. Kwa hiyo kitendo kilinishtusha sana na sikujua yupi mke wangu, yupi sio mke wangu. Alipoondoka ndo akaondoka mazima, na huyu wa ndani naye kakakaa akaondoka. Kwa hadi sasa hivi sikubaki na mke, yani kitendo cha kishirikina kabisa. Na najua kabisa huu ni uchawi tu unaendelea hapa. Haiwezekani ukaone mke wangu mmoja afu niwaone wanawake wawili wawili. Then mke wangu ana complain kabisa na analalamika kwamba mimi nimemsaliti. Lakini mimi sikuwahi kumsaliti mke wangu wala sifikirii kumsaliti mke wangu. Nampenda sana mke wangu. Lakini amekasirika, anasema anaondoka zao kwao kwanza. Mimi nimeamua nimwache aende, then akishaenda hasira zake zikiisha nitaenda kuzungumza naye na kumwelekeza. Akasema pole sana. Na mimi nitokea hivyo, alikuja kwangu na kunilalamikia sana. Kwa hiyo nilikuwa nakutafuta wewe nizungumze na wewe nijue kwa nini, ili ukae na mke wako mueleze kwamba mimi siwezi kudate na wewe na kuheshimu sana. Kwa Mwalimu Beatrice alizidi kujieleza pale na pale kutokana na kitendo ambacho kimeweza kutokea kwa mwalimu mwenzao kuwahisi vibaya. Story yetu inaitwa Kato. Kato ilifanyika kwenye chuo cha afya cha Greenbed, na kama wewe ni msanii au unapenda sanaa za kuigiza, namba zangu zinapita hapo. Namba zangu ni 0714 57 71 12, 0714 57 71 12. Chukua namba zangu, njoo WhatsApp niweze kukujuza unapataje tamthilia hizo kwa njia nyepesi kabisa. Huku akiendelea kuzungumza mawili matatu kuhusiana na lile tukio lililotokea, na Mwalimu Beatrice alizidi kumshauri Johnson akasema, hii wewe usitumie hasira. Sio hasira mwalimu, haya mambo mimi yananitisha sana. Mwalimu akazidi kusema, hiyo usiogope, haya mambo yataisha sana. Na kisha nimeongea na mume wangu, atakuja kukaa chini pamoja na wewe mjaribu kuzungumza, muone mnaliwekaje sawa hili. Maana hata yeye mwenyewe alishtushwa sana alipoambiwa kwamba mimi nimefumaniwa na wewe, wakati mimi siku nilikuwa siku nzima nilikuwa zangu nyumbani. Siku ikaisha, tunakuja siku ya pili, tunakuta sehemu moja tulivu sana ya mapango, kunakuta mzee mmoja akifanya mambo yake, huku moto na mamoshi akiwa yanawaka, huku akimwaga mwaga vitu, yani anamwaga mwaga mavitu mavitu. Ghafla akatokea Nekesa. Tunaanza kugundua kwamba Nekesa ni mwanamke wa aina gani na kwa nini anafanya matukio haya yote. Akaanza kumwelekeza, wewe Nekesa ni mteule na umeteuliwa na wakuu ili kuisaparatisha ile Green Bed. Unajua ile Green Bed ina wanafunzi wengi sana. Tunachotaka ni kupata wanafunzi 9 kuwa wafuasi wa chama chetu. Hadi sasa hivi tumewapata watatu, bado watatu. Uzidi kuwakera, uzidi kufanya mambo makubwa sana kwenye chuo hiko, ili mradi tu mambo yaende sawa. Nitakupa hii. Hii itakulinda, itakusimamia, itakufanya chochote. Na nimeona kabisa kwamba chuoni hapo wamezidi kukufuatilia, na muda sio mrefu siri zako zinaweza kubainika. Sasa nikikupa hii hapa itakufanya usijulikane chochote na wala yoyote, lakini hii itakuwa fimbo ya kwenda kuwakomesha watu wanaokufuatilia, au walimu wawili tu ambao wanakufuatilia. Utaanza na mmoja, kisha utamfuata mwingine, kisha Nekesa akayayuka pale ghafla, akabaki huyo mzee akiwa anamwaga mwaga maji ndani ya maji, yani mapango fulani maji yanatiririka. Ni sehemu moja ya hatari sana. Lakini movie yetu ya Kota ikizidi kuendelea, tunaingia kwa upande wa pili, huku tunaona mambo yakizidi kuwa magumu na shule inazidi kuseparate, mambo yamekuwa hatari zaidi. Tukiwa kwenye kikao cha shule, watu wanazungumzia kuhusiana na Nekesa, imekuwaje, mambo yanaendaje. Akaanza kuzungumza. Kikweli mimi huyu binti nimezungumza naye sana na nimepanga naye na nimeongea naye kila kitu, lakini binti ambaye haeleweki, hana majibu mazuri na anachokiamua kukifanya yeye ndicho anachokiamua kufanya. Kwa hiyo ni mtu ambaye hatuwezi kuzungumza naye akatuelewa. Kwa hiyo mimi ninachokiomba tuone namna gani tunaweza tukamuita kwenye jopo la walimu na tukamuelekeza wazazi wake wakaja hapa tukaongea naye, kisha tumsimamishe shule kwa muda mfupi sana, kwa sababu hadi sasa hivi kishaanza kututia mashaka kutokana na yale ambayo yanaendelea. Mwalimu akasema ni kweli kabisa, lakini hadi sasa hivi na kuna baadhi ya walimu tunawachunguza, Kama kuna kitu chochote, kila mmoja atoe mawazo yake ili mradi tuweze kulijenga hili. Mwalimu akasema ni kweli kabisa, mimi nimeshazungumza naye zaidi ya mara tatu mara nne, lakini hanijibu majibu mazuri. Kwa inaonekana kabisa ametumwa au kuna watu wamemwagiza ili kuisaparatisha shule yetu. Na mwalimu mkuu akasema kwa hilo tu halitawezekana. Tutafanya juu chini, tumeweza kuijenga hii shule mpaka imefika hapa, hatuwezi kuiangusha hii shule kwa sehemu ndogo ama kwa uzembe mdogo kabisa. Na waahidi sana, naomba tupambane shuleni. Na mwalimu mwingine akasema ni kweli kabisa, na hata mimi tukio lililotokea nyumbani kwangu linanisikitisha sana. Na yote yanasababisha na hisi ni huyu huyu Nekesa. Tangu hii shule imeanza kuwa na mambo ya ajabu, vitabu vinapotea, madaftari yanatupotea, makaunta yanapotea, document zinapotea. Watu tukiingia darasani baada ya kufundisha, usingizi unatujia, tunalala. Kwa hiko kitu kinatutisha sana. Baadhi ya walimu sasa hivi wanaacha kazi kwa kuhofia hii shule, kila mmoja anaongea la kwake. Hizi propaganda zikiendelea kusambaa na zikafika kwa waandishi wa habari, tutakuwa tumeipoteza hii shule na tutaitia sifa mbaya sana. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye chochote kinachowezekana ili tulizime hili kabla mambo hayajawa makubwa. Walimu kila mmoja akawa anatoa mawazo yake, hao wanaweza kulisolve hii situation na hii hali. Na kila mtu akatoa mawazo yake pale. Mwalimu akasema ni sawa, yote tumezungumza, lakini tutakuwa na kikao cha pili ambacho hiko kitafanya maamuzi na Nekesa mwenyewe akiwepo. Tunatakiwa tumueleze ukweli. Na tukishamueleza ukweli, tuwaite na wazazi wake tuwaeleze ukweli, ili ikiwezekana huyu binti asimamishwe kwa muda, then mambo yaendelee, tuone tabia yake kama itabadilika, na kama itaendelea hivyo hivyo basi atakuwa sio mwanafunzi wetu tena. Hayo ndo maamuzi yangu. Kwa mkuu akafanya maamuzi. Wakati huko mzee huko kwenye mapango amepata taarifa yake. Nekesa amekaa, mzee akamuibukia hapo shwap. Baada ya kumbukia akamshika kichwa. Sasa taarifa nimezipata, leo amekaa kikao wa kujadili wewe. Kwa hiyo kikao cha mwisho atakaa ili kupanga mikakati na wazazi wako wewe wa kuondoa pale shuleni, lakini kujaza nguvu hizi. Kwanza uwatishe hawa watu wawili ambao wao wana midomo sana. Wa kwanza huyu binti, ukishamtisha ataogopa, hata kwenye kikao hatokaa. Utapata nguvu za ajabu kupitia hiki kibuyu ambacho kitakusaidia wewe kufanya chochote unachokitaka. Naomba usiogope mwanangu, nenda kafanye kazi kama vile ulivyotumwa na wakuu. Na hii kazi mimi niko nyuma yako, nitakusaidia kuhakikisha hii shule inasimama na haitaendelea. Kumbuka kuwa tukifanikisha hili tutakuwa tumefanikisha jambo kubwa sana kuliko jambo lolote lile unalolifikiria. Tuendelee kupambana, tuendelee kushikana mwanangu. Huku Nekesa akiwa anapewa maagizo hayo, yani aende kwa sababu ya kuisaparatisha ile shule ya Greenbed. Lakini kwanza kabisa kabla ya shule anatakiwa awatie uoga watu wawili tu kwenye shule hiyo, ili wafunge mdomo wasiendelee kuongeaongea ovyo, ili mikakati yake ifanyaje, ifanikiwe. Tunarudi upande wa pili huku, wakati Nekesa amekaa ghafla, Nekesa kayuka zake pale, lakini muda wa usiku mambo ndo yanakuja na kuwa makubwa zaidi katika tamthilia yako pendwa kabisa ya Kota. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike, na pia namba zangu zinapita hapo. Namba zangu ni 0714 5771 12. Mida ya usiku ndani ya jiji moja tunaona moshi mkubwa ukiwa unafuka. Wakati huo huo tumeona Mwalimu Beatrice amelala hajitambui, akalazwa chini na Nekesa. Kisha Nekesa akaangalia huku na huku, akazungumza maneno yake ya ajabu ajabu, akamwaga pale mavumbi fulani. Beatrice anajivuta, anahangaika kweli kweli ili mradi aongee, lakini anashindwa, hana cha kufanya. Nekesa akasema wewe ndo unaosababisha mambo yaende mabaya, na wewe umekuwa kimbelembele sana kufuatilia mambo yangu. Sasa basi, hiwe mwanzo na mwisho. Leo nimekupa onyo tu, kesho nikija nitakuua kabisa, na kesho ndio mwisho wako, safari yako itaishia hapa. Mimi naweza kufanya chochote, naweza kumfanya chochote, naweza kumfanya yoyote yule, chochote najisikia mimi, ila leo nimekupa wewe kama onyo, na ukawahadisia na wenzako kile kilichokutokea, ili waache kunifuatilia na waache mdomo mdomo. Sawa? Nekesa akaangalia pembeni pale, akamwangalia Beatrice akipiga kelele, kisha akamshika akamrudisha tena kitandani. Yaani mtu alimchukua kitandani akamtupa polini, alafu akamrudisha tena kitandani. Beatrice akashtuka usingizini, akahisi kama alikuwa usingizini, akasema nilikuwa naota ndoto mbaya sana mume wangu. Naota ndoto mbaya. Akasema ndoto gani? Hebu angalia mbona maunga haya? Akasema hii ndoto sio ndoto, hii itakuwa ni kweli kabisa. Yule binti akanichukua amenilaza kwenye udongo, akaanza kunitesa, kunikaba na kunitolea maneno ya kashfa. Yule binti sio binti mzuri. Mwalimu anauliza binti gani? Huyu Nekesa. Huyu Nekesa. Mwisho wa story yetu hii hapa ya Kota, ama story simulizi ya Kota ndiyo inaishia hapa.
Mwisho wa stori hii ndo mwanzo wa stori nyingine.